Tukisonga nchini zinasemekana kukosa vyombo vya kufanya kazi, sababu ikiwa kucheleweshwa kwa fedha. Kuchelewa huku kumeathiri utekelezaji wa mpango wa Linda Mama, na kulingana na mwongozo utekelezaji wa Linda Mama, NHIF ilifaa kuhakikisha malipo ya watoa huduma kwa wakati unaofaa wa miezi 3, lakini hilo halikufanyika kwa wakati huo. Ripota wetu Wangari Mwangi ana taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Kuchelewa kwa fedha kwenye vituo vya huduma vya afya kumeathiri sana utekelezaji wa mpango wa Linda Mama. Kulingana na ripoti kutoka KEMRI, kuchelewa huku kumesababisha upungufu wa vifaa muhimu vinavyotumika wakati mama anapojifungua. Uchunguzi huo ulifanyika kwenye kaunti tano humu nchini. Utafiti huu ulifanyiwa kuthibitisha mafanikio ya mradi huu wa Linda Mama. Kulingana na mwongozo wa utekelezaji wa Linda Mama, NHIF ilifaa kuhakikisha malipo ya watoa huduma kwa wakati unaofaa, lakini hili halikufanyika. Mwaka mmoja uliopita, vituo vingi vya afya vya umma kote nchini vilikabiliwa na changamoto za kifedha huku NHIF ikishindwa kutoa pesa tangu Novemba mwaka wa 2020. Wizara ya Afya imetoa karibu bilioni 11 kwa NHIF katika miaka 4 iliyopita kusaidia kina mama wajawazito na watoto wachanga katika kupata huduma za afya chini ya mradi wa Linda Mama. Wangari Mwangi, Look Up TV, Nairobi.